Sawa. Yes, Siri ya Musa part 1 P. Siri ya Musa part 1 P. Siri ya Musa part 1 P. Musa ni baadhi ya watumishi ambao tunaweza tukamuita, yaani tunaweza tukamweka kwenye level ya wakati wa Paulo. Maana wakati wa Paulo tunaona Mtume Petro anamnukuu Paul na kuambia kanisa kwamba msomapo nyaraka za Paulo muweze kuwa makini, kwa sababu watu wengi kuna watu ambao hawana elimu, wanaposoma nyaraka za Paulo wanasipotoa, wanakosa kuelewa kilichoandikwa kwenye maneno yale. Haleluya! So kama Mtume Paul alisoma nyaraka za Paulo na akaona watu wanapotoa maneno yale, na vile vile tu mpaka hata wakati wa Musa. Musa ameandika barua zake ama ameandika neno la Mungu. So watu wanaposoma pia wanakosa kumwelewa Musa na wanaishia kusema kwamba Musa hakuwa sawa. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wengi kabisa wanamweka Musa kwenye sheria, alafu Yesu anabaki kwenye neema. Haleluya. So wanaona Musa ndio mwenye sheria ya mauti.
Hallelujah.
Manake kwa njia nyingine kwamba Musa kuna uwezekano wa kuamini habari za Mungu kwa sababu aliandika kisichofaa. Haleluya.
Amen.
So tunaona ni Musa alikuwa na sirikani. Ni sirikani ambayo Musa alikuwa nayo wakati wake. Nataka tuendelee kidogo kabisa. So kuna maneno tulikuwa tunajifunza Thursday iliyopita na kwa tunafikiri tulisoma Psalms 103 verse 2 na tukajifunza mambo pale. So leo nataka tusome Psalms 103, Psalms 103 verse 7. Zaburi ya 103 mstari wa 7. Tuone Daudi anasema nini pale. 103 verse 7 inasemaje?
Zaburi 103 mstari wa 7 nasema, alimjulisha Musa njia zake,
Yeah. Yes. Alimjulisha Musa njia zake.
wana wa Israeli matendo yake.
Hapa ni Mungu. Yaani anamaanisha kwamba Mungu alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Ehe.
Namba 8.
Inasemaje?
Nasema Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
Ehe.
Yeye hatateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele.
Yeah. Alafu wengine wanatuambia Mungu ana hasira. Ehe.
Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala kutulipa kwa kadiri ya maovu yetu.
Ehe. Ngoja kidogo. Anasema verse 11, maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamjao. Haleluya.
Hallelujah.
Tuanze hiyo saba. Saba anasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. So Musa alijua njia za Mungu. Musa alijua njia za Mungu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni siri moja ambayo Musa alikuwa nayo. Musa alijua njia za Mungu, ni kama Paul. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua Paul alielewa wokovu kwa neema kwa njia ya imani. Haleluya.
Amen.
Ni kitu ambacho Paul alikielewa. Ndio usomapo nyaraka za Paulo utatoka ndani na neno la wokovu. Haleluya.
Hallelujah.
Na siku moja atakuja kujifunza kule mbeleni kitu kinachoitwa wokovu. Maana wokovu ni wokovu, ukifanya study, wokovu ni mchumulisho wa mambo mengi. Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu si tu kitu kimoja. Wokovu ni mchumulisho wa mambo mengi. So mtu anaposema ameokoka inachumulisha mambo mengi. Maana ndani ya wokovu kuna kunena kwa lugha, kuna kufasiri. Haleluya.
Amen.
So ndani ya wokovu Kuna msamaha wa dhambi, kuna ondoleo la dhambi. Haleluya. So wokovu si tu, wokovu ni neno pana sana, si tu vile ambavyo watu wanaelewa kwa uchache.
Hallelujah.
Wokovu ni mjumulisho wa mambo mengi. Haleluya.
Amen.
So Musa alijua njia za Mungu. Musa alijua njia za Mungu. Anasema kwamba alimjulisha. So kujulishwa maana yake alikuwa ana ufunuo kuhusu Mungu. Alikuwa ana ufunuo kuhusu Mungu. Kama anasema alimjulisha Musa, manake Musa alikuwa, manake anaposema kwamba manake kujulishwa maana yake ni alikuwa na ufunuo. Haleluya. So Musa alikuwa na ufunuo kuhusu Mungu.
Amen.
Haleluya. By the way, hata kuna wahubiri wengi leo na washirika wengi leo ambao hawajajua njia za Mungu, lakini ni wanakuwa wa kwanza kumkashifu Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wako gizani lakini wanamkashifu nani?
Musa.
Yaani wanaona kana kwamba wao wako juu ya Musa. By the way, kama Musa, tunaweza kusema Musa alimjua Mungu zaidi kuliko ya waamini wengi leo na wahubiri wengi leo. Haleluya.
Hallelujah.
Musa alikuwa na ufunuo kuhusu Mungu. Na utaona mambo ya Musa. Haya. Anasema wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu na Musa yeye alijua njia za Mungu. So kuna vitu viwili tofauti. Wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu, lakini Musa yeye alijua njia za Mungu. So kuna tofauti ya njia na kuna tofauti ya matendo. Haleluya. So Musa alijua njia za Mungu na wana wa Israeli hao hawakujua njia za Mungu, lakini walijua matendo ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Je, matendo ya Mungu na njia zake ni kitu kimoja? Hapana. Haleluya. Ni swali.
Hallelujah.
Je, matendo ya Mungu na njia zake ni kitu kimoja? Hapana. Kwa sababu njia za Mungu siko juu. Haleluya.
Amen.
Njia za Mungu siko juu. Njia za Mungu siko juu zaidi ya matendo. Haleluya.
Hallelujah.
So watu wanafikiri muujiza mkubwa ukifanyika mahali, sasa ndio jambo kubwa sana Mungu amelitenda. Haleluya.
Amen.
Yaani watu wanafikiri kwamba wakati muujiza umefanyika mahali, aidha ni muujiza mkubwa, tuseme muujiza mkubwa, sasa waona hapa ndio Bwana ametenda jambo kubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Narudia. Watu wanafikiri muujiza mkubwa ukifanyika mahali, sasa ndio jambo kubwa sana Mungu amelitenda. Kitu kikubwa sana ni ufunuo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Narudia, watu wanaona muujiza ukitendeka mahali, wanaona sasa hili ndio jambo kubwa Bwana amelitenda, lakini hapana. Haleluya.
Hallelujah.
Kitu kikubwa sana ni ufunuo kuhusu nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Ufunuo kuhusu Mungu ni zaidi, maana miujiza hata manabii wa uongo wanatenda. Haleluya. So kufanya muujiza sio jambo kubwa.
Hallelujah.
Kujua Mungu ama ufunuo wa Mungu ni jambo kubwa kuliko muujiza unaofanyika. Haleluya.
Hallelujah.
Maana kuna watu wengi wanafanya miujiza lakini hawana ufahamu zaidi wa kina kumhusu nani? Mungu. Haleluya. Maana hauhitaji ufahamu sana kuhusu Mungu ndio ufanye muujiza.
Hallelujah.
Si hata manabii wako tunaambiwa wanafanya miujiza na hawana ufahamu kuhusu nani?
Mungu.
Mungu. Haleluya.
Amen.
So kitu kikubwa ni kuwa na ufunuo kuhusu Mungu. Au tuseme ni ufufuo kuhusu, yani ni ufufuo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ni kuelewa kuwa na ufunuo kuhusu ufufuo wa nani? Wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Na huo ndio muujiza mkubwa sana Mungu aliufanya. Muujiza mkubwa sana duniani ambao Mungu aliufanya, ambao kila mtu, kila mwanadamu anahitaji kuujua ni kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna muujiza mkubwa zaidi ya Yesu, Mungu kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Narudia, hakuna muujiza mkubwa kuliko Mungu, muujiza wa Mungu kumtoa Kristo kutoka wapi? Kwa wafu.
Wow.
Haleluya.
Hallelujah.
Miujiza ambazo ni nje ya ufufuo wa Yesu Kristo hazina uzima. Haleluya.
Amen.
Haziwezi kumtia mtu uzima. Zitaonekana kama kifuli, zitaonekana kama poinda, kitu ambacho kinakuonyesha kitu kingine. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini muujiza ambao ni ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu ni kitu halisi. Haleluya.
Amen.
Maana ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu unatia uzima. Tuko pamoja?
Amen.
Ufufuo wa Kristo kutoka kwa wafu ndio kutolewa kwa roho. Haleluya. Ndio kutolewa kwa roho.
Hallelujah.
Soma John chapter 1:29. Yohana 1:29. Taka uone kitu hapa. Nashika?
Yohana 1:29. Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Haleluya.
Amen.
Huu ni ufufuo. Haleluya.
Hallelujah.
Tazama. Haleluya. Hebu sikia vile anasema. Sikia vile anasema. Anasema hivi. Anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake akasema, tazama. Haleluya.
Hallelujah.
So tazama. Kila mwanadamu duniani anahitaji kutazama. Haleluya.
Amen.
So hapa Yohana anazungumza kuhusu ufunuo wa Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya. Maana tazama, tazama.
Hallelujah.
Maana anasema mwana kondoo aichukua dhambi ya ulimwengu, na tunajua kwamba Kristo amechukua dhambi ya ulimwengu anapotoka kwenye ufufuo ndio ametutakasa, si ndio? Ndio tunapokea ondoleo la dhambi. Maanake Yohana anazungumza Yesu kama mwana kondoo, amechukua Luka ya Agano la Kale kumwashiria Yesu kama mwana kondoo. Haleluya. Kama vile mwana kondoo alivyokuwa anatolewa kwa ajili ya sadaka ya dhambi za wana wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya. Sasa Yesu ni katika ufufuo, maana Yesu msalabani bado watu wangali kwenye dhambi.
Hallelujah.
Haleluya. So Yesu amechukua dhambi zetu wakati ambapo amefufuka, manake ndio ametuondolea dhambi, si ndio?
Amen.
Ndio tumepokea ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. So kabla hajafufuka tulikuwa tungali wapi?
Hallelujah.
Katika dhambi. Haleluya.
Amen.
So Yesu katika mauti bado dhambi ilikuwa inafanya kazi. Haleluya.
Hallelujah.
Dhambi ilikuwa inatawala wanadamu, lakini alipofufuka akatuondolea dhambi zetu. Haleluya. So Yohana anasema tazama.
Hallelujah.
So kila mtu anahitaji kutazama katika ufufuo. Kila mtu anahitaji kutazama katika muujiza ulio mkuu. Haleluya.
Hallelujah.
Tu focus katika muujiza mkuu. Ule muujiza mkuu pata kusalisha miujiza zingine. Haleluya.
Amen.
So kuna viwango viwili ambavyo Mungu anatenda kazi. Kuna viwango viwili ambavyo Mungu anatenda kazi. Kuna njia na kuna matendo yake. Narudia, kuna viwango viwili ambavyo Mungu anatenda kazi. Kwanza kuna njia zake na pili kuna matendo yake. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndio Mungu anatenda kazi. Kuna njia zake, kuna njia zake na kuna matendo yake. Kuna njia zake na kuna matendo yake. So je, kuna uwezekano wa mtu kujua matendo ya Mungu na asijue njia zake? Hilo ni swali. Je, kuna uwezekano wa mtu kujua matendo ya Mungu na asijue njia zake? Elewa, mstari wetu umetuambia alimjulisha Mungu njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Haleluya. So Musa alijua njia za Mungu na wana wa Israeli wakajua matendo ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tumeuliza swali kama kuna uwezekano mtu kujua njia za Mungu na kuna uwezekano wa mtu kujua matendo ya Mungu na asijue njia zake. Jibu ni ndio. Haleluya.
Mm-hmm.
Yes, unaweza ukajua matendo ya Mungu lakini usijue njia zake. Haleluya. Watu wengi leo wanajua matendo ya Mungu kuliko njia za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maana mambo ambayo wanayafanya kanisani, wakati unasikia injili inahubiriwa, usipotubu utaangamia, Bwana atakuchoma mwenyewe, sijui na mambo mengi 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 yale. Injili ya hofu ile, injili ya mauti. Manake hawa wanaelewa tu matendo ya Mungu. Haleluya. Lakini hawajaelewa njia Za Mungu.
Hallelujah.
Tutajua mbeleni njia za Mungu ndio kusema nini na matendo yake ndio kusema nini. Soma mstari wa 7, Psalms 103 verse 7.
Inasema, alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Verse, hiyo ndio verse 7, si ndio? So wana wa Israeli walijua matendo yake na sio njia zake. Haleluya! Wana wa Israeli walijua matendo ya Mungu na hawakujua njia zake. So Musa alijua vyote. Musa alijua vyote. Musa alijua njia za Mungu na tena akajua matendo yake. Nasema hivyo kwa sababu ukifanya study, Musa anaposema nataka unionyesha utukufu wako na kusi unionyesha utukufu wako. Ukifanya study, nafikiri tumeshawahi fanya kidogo, Musa alijua matendo ya Mungu kupitia miujiza na ishara. Haleluya! Yale maajabu yaliyokuwa yanafanyika.
Hallelujah.
Alijua Musa anajua vile Mungu anafanya kazi. Haleluya!
Amen.
Anajua huu ni muujiza wa Mungu, huu muujiza si wa Mungu. So anajua matendo ya Mungu. Haleluya! So Musa aliomba kujua njia za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Maana anaposema nionyeshe utukufu wako, maanake si utukufu wa miujiza. Maana kama ni wa miujiza, Musa, kama kuna mtu alifanya miujiza mingi ni nani? Ni Musa. Haleluya. So hawezi kuwa alikuwa anaitisha tena kuona miujiza ya mwilini. Maanake alikuwa anataka kuona muujiza mkuu. Haleluya.
Hallelujah.
Nionyesha utukufu wako. Utukufu gani? Wa ufufuo wa Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Haleluya. Aone Yesu kutoka katika mwili mpaka katika ufufuo wake. Haleluya.
Hallelujah.
Ehe. So Musa alijua vyote, njia pamoja na matendo yake, matendo ya Mungu. So Musa alikuwa msababishaji wa matendo makuu wa matendo ya Mungu. Musa alikuwa msababishaji na mtendaji mkuu wa matendo ya Mungu. So Musa hawezi kuwa hakujua matendo ya Mungu. Haleluya. Maana Musa ndio aliyekuwa msababishaji mkuu.
Hallelujah.
Musa alikuwa msababishaji na mtendaji mkuu wa matendo ya Mungu. Musa alisababisha matendo ya Mungu kuonekana. Haleluya.
Hallelujah.
Alisababisha matendo ya Mungu kuonekana. Sasa unahitaji kuwa au kujua njia na matendo ya Mungu. Mtu anahitaji ama muamini anahitaji ajue njia za Mungu na matendo ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Unahitaji kujua vyote. So siri ambayo Musa alikuwa nayo, alijua njia za Mungu na alijua matendo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli walibaki kwenye matendo. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Walibaki kwenye matendo, hawakujua njia za Mungu. So kama Musa alijua njia za Mungu, njia zake ni zipi? Ndio swali. Haleluya.
Amen.
Kama Musa alijua njia za Mungu, njia zake Mungu ni zipi? Njia zake Mungu ni zipi? Verse 8. Kuna jibu pale, verse 8.
Inasema, Bwana amejaa huruma na neema,
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili.
So njia za Bwana ni huruma na neema. Haleluya.
Hallelujah.
Kulingana na muktadha huu, njia za Bwana ni huruma na neema. So Musa alijua huruma na neema za Mungu. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Musa alijua huruma na neema ya nini? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Ama alijua huruma na neema za Mungu. Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine ambaye alijua ni nani? Ibrahimu. Haleluya. Akina Enoko.
Hallelujah.
Mwingine anaitwa Abeli. Haleluya.
Amen.
By the way, unajua ukiangalia kwa makini Biblia, mtu wa kwanza kuhubiri Injili alikuwa Kaini. Nini? Alikuwa Abel. Haleluya.
Hallelujah.
Abeli ndio mtu wa kwanza kuhubiri Injili. Maana yeye Abeli na Kaini walipoenda kutoa sadaka, tulipokuwa tukifanya studies tuliona ni mmoja alitoa imani, si ndio? Na mwingine akatoa kutokuamini. Manake Abeli alihubiri imani. Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Abeli alihubiri imani na Kaini akahubiri kutokuamini. So mhubiri wa injili wa kwanza kuhubiri habari za wokovu kwa imani kwa njia wokovu kwa neema kwa njia ya imani nani? Abel. Haleluya. Ni Abeli.
Hallelujah.
Ni Abeli. So Musa alijua huruma na neema za Mungu. Alikuwa na ufahamu Uliojitosheleza kuhusu huruma na neema za Mungu. Alikuwa na ufahamu uliojitosheleza. Haleluya.
Hallelujah.
Musa alikuwa na ufahamu uliojitosheleza kuhusu huruma na neema za Mungu. Na mnaweza mkaona Musa anaenda anaongea na Mungu. Haleluya.
Amen.
Naenda anaongea na Mungu, anamwambia sasa, yaani Musa alikuwa anaongea na Mungu ni kama watu walio karibu, si ndio? Ona wakati wa Haruni na Miriamu, Musa wakaongea tu kuongea peke yake kwa Musa, lakini Mungu akasema no, kama kuna mtu nitasema na yeye macho kwa macho ni Musa.
Musa.
Haleluya. Kwa sababu Musa alikuwa na siri, alitambua huruma na neema za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So Tauti ndiyo aliyesema mambo haya. So ukitaka kumjua Mungu au Yesu, unamjua kwa huruma na neema zake. Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka kumjua Mungu au ukitaka kumjua Yesu Kristo, unamjua kupitia nini? Huruma na neema zake. Haleluya.
Amen.
Ukimtafuta, unaona, ndio sababu nikasema Musa alikuwa na siri kuliko watumishi wa leo, wengi wa leo. Kwa sababu wengi wa leo wanahubiri ghadhabu ya Mungu, si ndio?
Aha.
Na wanahubiri hasira ya Mungu. Wanahubiri yani Mungu aliye na hasira. Korona ikija wanasema ni hasira ya nani? Mauti yakitokea wanasema, magonjwa yakitokea wanasema Bwana anakupika. So wanaona Mungu in negative way. Haleluya. Lakini Musa alimuona Mungu tofauti.
Hallelujah.
Sasa unaona Musa alikuwa na siri. Haleluya.
Amen.
So mambo haya aliyoandika ni Tauti. Hebu soma 2 Peter 3 to 18, 3:18. Waraka wa Petro, Mtume Petro 3:18.
Wa kwanza wa pili.
2 Peter chapter 3 verse 18.
Waraka wa pili wa Petro 3:15, 18 inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele.
Waraka wa pili wa Petro. So neema ndiyo ufunuo mkubwa wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Neema ndiyo ufunuo mkubwa wa Mungu. Anasema kuweni katika neema. Haleluya. So neema ni ufunuo mkubwa wa Mungu.
Hallelujah.
Neno anasema lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. So amejaa. Haleluya. So Biblia inaposema amejaa huruma na neema, manake anafurika. Haleluya.
Hallelujah.
Anafurika. Kitu kilichojaa kinafurika. So amejaja huruma na neema. Tukirudi kule kwa Psalms, 103, Psalms 103 anasema Bwana amejaa huruma na neema. So amejaa manake anafurika. Haleluya.
Hallelujah.
So swali linakuwa hivi. Swali linakuwa amejaaje huruma na neema? Amejaaje huruma na neema? Bwana amejaaje huruma na neema? Jibu ni kwamba haoni hasira upesi. Haleluya.
Amen.
Haoni hasira upesi. Anasema kwamba Bwana amejaa huruma na neema. Anajaaje? Haoni hasira upesi. Haleluya.
Hallelujah.
Haoni hasira upesi. Anaposema haoni hasira upesi, maana yake ni mwingi wa fadhili. Haoni hasira upesi, maana yake ni nini? Ni mwingi wa fadhili. Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine wale dada zetu wenye mko hapa sasa hivi, wakati ambapo tunasoma haya maneno ni kufundisha kitu. Wakati tunasoma Biblia, make sure unakuwa na Biblia. Haleluya. Kama unataka kukua. Maana nimeshajifunza kwa mhubiri mmoja akisema wakati tunapojifunza kwa mitume tunahitaji pia kujua namna walivyokuwa na tackle maandiko. Haleluya.
Hallelujah.
Maana wakati wote mhubiri anasoma Biblia akifunua maandiko, wewe una Biblia, Hata kama utaandika ni rahisi sana kutoelewa namna ambavyo alikuwa anaelezea maandiko. Haleluya. So hicho ndio kitu ambacho nimejifunza na naendelea kujifunza, kuona vile maandiko inatakoliwa. Haleluya.
Amen.
So unaona kama hapa, maana unaweza kuta verse moja imepepa jibu, ina swali na jibu. Haleluya.
Hallelujah.
Au umesoma verse ya kwanza alafu jibu la verse ya kwanza yenye ulisoma iko verse now, verse next. Haleluya.
Amen.
So Biblia usisome tu vwa. Soma unaona vile majibu yalivyo, si ndio? So unaona hapa kuna kitu nimesema. Nimesema Bwana amejaa huruma na neema, si ndio? Nimeanza kusema hivi. So neno amejaa nikasema maanake ni bila kitu kinafurika. Ni yule kujaa kwa kufurika. Haleluya.
Hallelujah.
Kujaa kule kwa kufurika. Maanake so neema na huruma maanake, so alafu nikasema amejaaje huruma, si ndio? Maneno haya tunayatoa tu hapa. Bwana amejaa huruma na neema. So amejaaje huruma? Jibu liko hapo, si ndio? Sasa mtu atakuuliza Bwana amejaaje huruma, wewe unaanza kufikiria na kweli amejaaje huruma? Haje? Haje? Bwana amejaa tu kwenye level ya kiwango cha juu. How, si ndio? So tutarudi kwenye maandiko kwamba amejaaje huruma na neema. Jibu ni haoni hasira upesi. Haleluya.
Hallelujah.
So Bwana amejaa huruma na neema, maanake hakuna nafasi ya hasira, si ndio?
Hallelujah.
Hakuna nafasi ya hasira ndani yake. So hakuna mahali hasira inaweza ikaingilia. Amejaa viwango kwamba ni kama, wacha nikupe tu, napeana tu mfano. Tumwake maji hapa alafu yaanze kujaa ikitoka nje, si ndio? Ukitupa ka uchafu kataingia ama katatoka tu?
Talk.
Katatoka nje. Maana maji, unaelewa maji ikifurika vile inatokanga ikiruka hivi. So ukitupa tu uchafu huku, hayo maji inatoa nje. So nafasi ya hicho kitu kuingia kikae hakuna. Haleluya.
Amen.
So Bwana amejaa viwango kwamba hakuna nafasi ya hasira kukaa. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikauliza haoni hasira upesi. So nikasema anaposema haoni hasira upesi maana yake nini? Ndio swali, si ndio? So maana yake ni nini? Ni mwingi wa fadhili. Ni mwingi wa fadhili. Haoni hasira upesi. So nafasi ya hasira ni nini kimejaa pale? Fadhili. Haleluya. Si kama unaona point.
Hallelujah. Amen.
So penye hasira inafaa ikae, fadhili zimechukua nafasi. Haleluya. Ndio sababu watu wanasema mtu kama halifikirii neno la Mungu, ni nini kingine anafikiria?
Hallelujah.
Maana huwezi kaa viwango kwamba you are just idle. Lazima kuna kitu kina ring ndani yako, si ndio?
Yeah.
Either Mungu au pande hii nyingine. Haleluya.
Hallelujah.
So ukimtafuta Mungu katika tabia zake utakuta amejaa huruma na neema. Haleluya.
Amen.
Ukimtafuta Mungu katika tabia zake utakuta kwamba amejaa huruma na neema. Hivyo Mungu anaposema kwamba nimeapa hawataingia rahani mwangu, maana yake hawatafikia huruma na neema zangu. Haleluya.
Hallelujah.
Si hilo nafikiria Bwana ameapa hawataingia rahani mwangu, siko kwa Hebrews.
Yeah, kwa Hebrews.
Na pia iko pia tumeshaisoma kwa Hebrews.
Kwa Psalms pia.
Hata kwa Psalms, si ndio? So Hebrews, mwandishi wa Hebrews alinukuu Psalms.
Kwa Psalms.
Hawataingia rahani mwangu, maanake hawatafika ama hawatafikia huruma na neema zangu. Haleluya.
Hallelujah.
Maana kufikia huruma na neema za Mungu ni raha, umeingia rahani mwa Mungu.
Oh.
So Musa Ingia kwenye raha. Haleluya.
Hallelujah.
Aliishi, mmoja Musa aliishi stress free. Haleluya.
Amen.
Likija pande ya Mungu Musa kwa unajua baada shida ya Musa haikuwa ni Mungu. Shida kwa Musa ilikuwa ni wanadamu. Haleluya.
Amen.
Wanadamu ndio walimchokora. Mpaka akasema nyinyi ndio mmesababisha. So shida haikuwa ni Mungu, shida kwa Musa ilikuwa ni wanadamu. Haleluya.
Amen.
Na wahubiri wengi leo ni nini? Mungu, si ndio? Akikosea kidogo anasemaje? So Musa angekosea, yeye hana shida. Musa angekosea, alikuwa anajua number one, anaso huruma na neema, so hawezi liangamiza, si ndio? Lakini wahubiri leo wakikosea, wako kwenye hofu ya mauti kwamba Bwana atawaangamiza, ndio wako mbioni kwa kutubu. Haleluya.
Hallelujah.
So fadhili za Mungu ndio huruma na neema za Mungu. Fadhili za Mungu ndio huruma na neema za Mungu. Haleluya.
Amen.
Tutasimba fadhili za Bwana milele.
Hallelujah.
Manake tutasimba huruma, tutasimba neema za Bwana. Haleluya. Neno huruma liko katika upana.
Hallelujah.
Neno neema liko katika upana. Haleluya. Mimi sifafanui moja kwa moja ama sifanyi study ya neema huruma kivyake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini nafikiria kwa kadri tunapoendelea takuwa hivi, tutakuwa tunachambua everything, si ndio? Kuna wakati tutakuja kuchambua tu, tukae tu kwenye neno neema kutoka kwenye Agano la Kale mpaka Ufunuo wa Yohana.
Hallelujah.
Neno neema lilikuwa na maana gani? Si unaona? So neema na huruma ni njia zake Mungu. Neema na huruma ni njia zake Mungu. Hiyo ni lugha ya Tauti kuelezea Mungu alivyo. Haleluya.
Amen.
Tauti ametumia lugha hiyo kuelezea Mungu alivyo. Exodus chapter 33 verse 17. Kuna taka kidogo. Exodus chapter 33 verse 17.
Nasema,
Ngoja kidogo tu nifungue. 33 verse 17 inasemaje?
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
nitafanya na neno ili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako.
Haleluya. Musa alipata neema mbele za Bwana. Haleluya.
Hallelujah.
Musa aliomba neno kwa Bwana. Swali, Musa aliomba nini? Si ndio? Si Musa aliomba jambo kwa Bwana. Ni nini alichokiomba? Nimesema hivi, Musa alipata neema mbele za Mungu. Maana kwenye tumesoma inasema umepata nini? Anasema ni verse 1, verse 17. Anasema hivi, anasema kwamba Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena. So kuna kitu ambacho Musa alikuwa ameuliza, si ndio? Alitaka kwa Bwana. Kwa maana umepata neema mbele zangu nami na kujua jina lako. So ni nini ambacho swali linakuja kwamba Musa aliomba nini? Mstari wa 18. Akasema, na kusini nionyeshe utukufu wako. So Musa aliomba kuona utukufu wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Aliomba kuona utukufu wa Bwana.
Hallelujah.
So hapa tunaona Musa aliomba kuona utukufu wa Bwana. Musa aliomba kuona utukufu wa Bwana. Wakati bahari ya Shamu ilikawanyika na matendo mengi ya Mungu yalikuwa yametendeka akiona. Wakati bahari ya Shamu inakawanyika na mambo mengi ambayo matendo ya Mungu yalikuwa yanadhihirika, Musa akiyaona, si ndio?
Hallelujah.
Sasa kumbe hayo matendo sio utukufu wenyewe wa Bwana. Ona, sikia namba 18. Akasema, na kusi unionyeshe utukufu wako. So Musa anaomba kuona utukufu wa Mungu wa Bwana wakati ambapo tayari kuna bahari imekawanyika, kuna mambo makubwa yamefanyika, si ndio? Alipokuwa Misri aliona maajabu ya Mungu, ama sio hivyo? Aliona maajabu ya Mungu. So inamaanisha kwamba matendo ya Mungu sio utukufu wenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Matendo ya Mungu sio utukufu wenyewe. Kama Musa anauliza kuona utukufu wa Mungu, manake na tayari alikuwa ameona maajabu, miujiza, matendo makuu ya Mungu, manake hayo matendo hayakuwa ndio utukufu wenyewe. So watu wengi wamekwama kwenye matendo ya Mungu wakiyaita sasa ndio utukufu mkuu. Haleluya.
Hallelujah.
Ngani ka kitu kanafanyika, unafufua mtu mpaka mnaimba sherehe za ajabu sana. Yaani unafanya kamuujiza kamoja unataka ulimwengu wote ujue. Haleluya.
Hapana, hakwendi hivyo. Haleluya. So Mungu tumeona kwamba Mungu alikuwa ametenda mambo mengi sana Musa akiona. Tumeona kwamba kumbe hayo matendo sio utukufu wenyewe kwa Bwana. So Mungu akamwambia Musa, umepata neema, maana nitakuonyesha tabia au ufunuo wangu. Sasa Mungu anamwambia umepata neema, umepata neema mbele yangu, si ndio? Manake nitakuonyesha. Haleluya. Nitakuonyesha tabia yangu vile nilivyo, nitakuonyesha ufunuo kunihusu. Haleluya.
Amen.
Verse 19 nasemaje dada?
Inasema
Verse 19.
Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Manake Musa alijua wema wa Mungu wote. Haleluya.
Haleluya.
Musa alijua wema wa Mungu wote. Utukufu wa Mungu ni wema wake wote. Utukufu wa Mungu manake ni wema wa Mungu wote. Haleluya.
Haleluya.
Tunapoimba wema wa Mungu ni utukufu wake wote. Haleluya.
Oh, haleluya.
So anaposema nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, maana nitakupa au kukuonyesha asili yangu. Si tumesoma hapa? Anaposema nitalitangaza jina la Bwana mbele yako. So anamaanisha nini? Nitakupa au kukuonyesha asili yangu. Haleluya.
Amen.
Nitajionyesha kwako. So anamwambia nitakuonyesha jinsi nilivyo. Nitakuonyesha wasifu wangu. Haleluya.
Haleluya.
Nitakuonyesha wasifu wangu. Anasema nitamfadhili yeye nitakaye mfadhili. Maana ni nini? Maana yake ni nini? Nature au wasifu wa Mungu ni kutoa fadhili. Fadhili ni neema au huruma za Mungu. Haleluya.
Haleluya.
So anasema nitatoa fadhili zangu. Haleluya. Nitatoa, maana anasema nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, sina huruma nene. So maanake nitafanya nini? Fadhili zile ni neema na huruma za Mungu. Haleluya.
Amen.
So wanakubaliana na mwandishi wa Zaburi. Kwenye tumesoma Exodus na Zaburi wanakubaliana. Haleluya.
Amen.
Wanakubaliana. So hatujaona kitu tofauti. So wema wa Bwana unaelezeka katika matukio mawili. Wema wa Bwana unaelezeka katika matukio mawili. Moja, neema yake; pili, huruma zake. Haleluya.
Amen.
Wema wa Bwana unaelezeka katika matukio mawili, neema yake na huruma zake. Tuko pamoja?
Haleluya.
So na kungojea uandike. Sasa kama Mungu yuko mahali, utajuaje yuko? Kama Mungu yuko mahali, utajuaje yuko? Ni swali. Haleluya.
Haleluya.
Kama Mungu yuko mahali, utajuaje yuko? So tukisema utukufu wa Mungu umefunika mahali, umefunika mahali hapo, tunamaanisha nini? Tukisema utukufu wa Mungu ulikuwa umefunika mahali pale, tunakuwa tunamaanisha nini? Tunakuwa tunamaanisha wema wote wa Mungu ulikuwa pale. Haleluya.
Haleluya.
Wema wote wa Mungu ulikuwa pale. Manake kulikuwa na madhihirisho ya njia za Mungu na matendo yake. Haleluya.
Amen.
Manake injili iliyohubiriwa ni injili iliyofufua watu kutoka kwa wafu. Haleluya.
Haleluya.
Wafu ninaozungumzia si katika mwili, ni wafu katika mioyo ya watu. Watu waliokufa katika roho. Haleluya. So injili ilihubiriwa, injili ya wokovu ikauisha mioyo ya watu, ikatoa watu kwenye wafu. Haleluya. So watu walipokea uzima wa milele na miujiza na ishara, watu wakanena kwa lugha, watu wakatabiri. Haleluya.
Amen.
So tunasimama Mungu alikuwa mahali pale, tuliona wema wake. Haleluya.
Haleluya. So tunajua Mungu alikuwa mahali kwa sababu wema wote wa Mungu ulikuwa mahala pale. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Maana yake neema na huruma zake zilionekana. Haleluya.
Amen.
Mungu aliwasamehe watu kwenye mkutano. Injili ilihubiriwa, Mungu akawasamehe watu. Maana yake kwamba watu walipokea injili. Haleluya.
Amen.
Watu walipokea injili. Watu walipokea injili sawa sawa. So kujua kwamba Mungu yuko mahali ni wakati huruma na neema zake zinaonekana mahali pale. Haleluya.
Hallelujah.
Na huruma na neema zake maanake zimepepa wema wote wa Mungu. Haleluya.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So wema wa Mungu unahitaji kuonekana kwa kanisa kila tunapokutana. Haleluya.
Hallelujah.
Unahitaji kuonekana.
Yes.
Unahitaji kuonekana.
Hallelujah.
Huruma za Mungu, neema zake zidhihirike, fadhili. Haleluya.
Hallelujah.
Hata waamini wanaposimama, they rejoice kwa sababu amewasamehe milele. Haleluya.
Hallelujah.
They rejoice kwa sababu wamepokea utakaso wa milele, wamepokea kukaliwa kwa Roho milele, wamenyunyisiwa maji safi milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
So tunaimba fadhili za Bwana kwamba ametoa Roho wake milele kwetu.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana amefanya makao ndani yetu milele, na hili halikanushiki tena.
Hallelujah.
Haleluya. Si jambo la kufumbia macho.
Hallelujah.
Tunaposimama, tunasimama kwa sauti moja, tunasema tumesafishwa, tumenyunyisiwa maji safi, tumekaliwa na Roho ndani yetu.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Haleluya. Yes, ndani mwetu vinabubuchika vijito vya maji.
Amen.
Maanake ni nini? Unabubuchika uzima wa milele ndani yetu. Haleluya. Na tunasimama kwa sauti moja, tunasema tunapumua roho, tunapumua uzima.
Amen. Oh,
Tunapolihubiri neno la Mungu, maanake tunapumua uzima, tunatoa uzima, tunauisha mioyo ya watu waliokufa, tunafufua wafu.
hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunafufua wafu, tunafufua wafu. Tumalizie hapa kwa leo, tutaendelea wakati ujao. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Tutaendelea na part 1C, part 1C.